Ukavuma na kuijaza nyumba.
And it appears to everyone as something like the flames of fire.
Na ikatokea kwa kila mmoja vitu kama ndimi ya moto,
And they were all filled by the Holy Spirit.
na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
And they spoke to other tongues.
na wakaanza kunena kwa lugha nyingine
And the Spirit gave them utterance.
kama vile Roho alivyowajalia kutamka.
And the Lord bless His word.
Mungu alibariki neno lake.
You can take your position.
Tunaweza kukaa.
Yeah, we thank God for this new Sunday.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya leo.
And according to our calendar, this is the Pentecost day.
Na kulingana na kalenda yetu, leo ni siku ya Pentekoste.
But I will tell you today, we are not after the day, we are after the events.
Na leo niwaambie, hatupo kwa ajili tu ya siku, tupo kwa ajili ya tukio.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
According to also Jewish calendar, this is also a Pentecost day.
Na pia kupitia kalenda ya Yakobo, leo pia ni siku ya Pentekoste.
Because even before Jesus came,
Na kwa sababu hata kabla Yesu hajaja,
the Jews were having one of festival known as the Pentecost Day.
Wayahudi walikuwa na sherehe moja ambayo ilikuwa ikifahamika kama siku ya Pentekoste.
But I want you to be attentive today.
Lakini leo nataka uwe makini
We are not people of the day.
kwamba sisi sio watu wa siku.
We are people of the events.
Leo ni watu wa tukio.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, we continue learning about the Holy Spirit and the kingdom of God.
Na tunaendelea kujifunza Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu.
Remember, we are in journey through the book of Acts.
Na ukumbuke tupo katika safari kupitia kitabu cha Matendo.
And I gave you homework.
Na niliwapa pia kazi ya nyumbani na nitafuatilia.
And I will make you follow. I did say that you must read all the book a week.
Nilisema ni lazima usome hiki kitabu chote kwa wiki moja.
And you must meditate on what is written in.
Na ni lazima ufikiri kwenye kile ambacho kimeandikwa ndani.
And ask this question yourselves.
Na ujiulize haya maswali mwenyewe,
Are these who did miracles and extraordinary things, they were normal people or they were abnormal?
kwamba hawa watu waliofanya maajabu walikuwa ni watu wa kawaida au walikuwa zaidi ya kawaida.
And I told you, don't ask others, ask from in.
Na nilikwambia usiulize watu wengine, uliza kutoka ndani.
And the Spirit will give you answer.
Na Roho Mtakatifu atakupa majibu
That these were just ordinary people.
kwamba hawa walikuwa ni watu wa kawaida.
Now, what is exceptional?
Na nini tofauti yao?
The Spirit will give you.
Na Roho Mtakatifu atakwambia.
How many have been going through this book?
Na wangapi tumekuwa tukisoma hiki kitabu?
I want you to be faithful.
Nataka kweli uwe mwaminifu.
Don't just want to show a pastor.
Na sio tu kwamba unyooshe mkono kumwonyesha mchungaji.
The voice from altar
Sauti kutoka madhabahuni ni sauti ya Mungu.
is the voice of God. Although the one who is speaking is a man.
Kwamba pamoja na kwamba anayeongea ni mwanadamu,
God wants you to take some from where you are, move to where God wants you to.
Mungu anataka kutuhamisha kutoka mahali tulipo kutupeleka eneo jingine.
Because I said that we will not only learn what is in the book of Acts,
Kwa sababu nilisema hatuta tu jifunza vitu vilivyoko katika Matendo ya Mitume,
but we will also do what is in the book of Acts.
lakini pia tutafanya kile ambacho kiko katika kitabu cha Matendo.
Very few days to come,
Siku chache tu zinazokuja ninakwenda kubadilisha mwelekeo.
I'm going to change the direction. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many here are witness of Jesus?
Kwamba hapa ni wangapi ni mashahidi wa Yesu Kristo?
How many here are witness of Jesus?
Kwamba watu wangapi hapa ni mashahidi wa Yesu Kristo?
Be attentive to what the Spirit is speaking now.
Kwamba uwe makini na kile ambacho Roho Mtakatifu anaongea sasa.
Because few days comes,
Kwa sababu siku chache zinazokuja tunakwenda kubadilisha mwelekeo,
we are going to change direction to where the Spirit wants us to move.
kwamba pale ambapo Roho Mtakatifu anataka tuelekee.
Hallelujah.
Haleluya.
So I did say that the major subject in this, the book of Acts,
Kwa hiyo nimesema kwamba somo kubwa katika hiki kitabu cha Matendo
the kingdom of God.
Kwamba Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu.
Because it is the Holy Spirit who is the master of the kingdom of God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye mtawala wa ufalme wa Mungu.
And the Holy Spirit is the accomplisher of the kingdom of God.
Kwamba na Roho Mtakatifu ndiye anayekamilisha ufalme wa Mungu.
Because every divine act
Kwa sababu kila nguvu ya kimungu, kwamba kila matendo ya kimungu
is being perfected by the Holy Spirit.
kwamba yanakamilishwa na Roho Mtakatifu.
From the beginning
Kwamba kuanzia pale mwanzo mpaka pale mwisho.
to the end. Hallelujah.
Haleluya.
Holy Spirit and the kingdom of God.
Kwamba Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu.
But what we are having, the theme of our subject,
Lakini ujumbe wa somo letu, kiini cha ujumbe wetu,
the theme. We want to know or to learn the importance of the Holy Spirit
kwamba tunataka tujifunze umuhimu wa Roho Mtakatifu
and the mystery or secrets of what was done through the first church.
na siri ya huduma iliyokuwa ikifanyika katika kanisa la kwanza.
What they were their secret which God made them to do wonders.
Kwamba nini siri iliyowafanya Mungu awatumie kufanya maajabu?
What they did,
Kwamba kila walichokifanya na sisi pia tunaweza kufanya.
we can also do. You know, Jesus said,
Unajua Yesu alisema
whoever believes in me,
kwamba kila atakayeniamini mimi, kwamba kila ninachokifanya na yeye pia atakifanya, na kwamba huyo ni Yesu.
what I'm doing, he will also do. And that is Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many here believe Jesus?
Kwamba wangapi hapa tunamwamini Yesu Kristo?
You know, you must connect what God is saying to what you live.
Unajua ni lazima tuunganishe kile ambacho Mungu anasema na kile ambacho tunaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are a true believer of Jesus,
Kwamba kama wewe ni kweli mwamini wa Yesu Kristo,
this is the message of Jesus to you.
kwamba huu ni ujumbe wa Mungu kwako,
Whoever believes in me,
kwamba kila anayeniamini mimi,
the works which I'm doing,
kwamba ile kazi ninayoifanya na yeye pia ataifanya, na kwamba zaidi ya haya,
he will also do. And greater than this, that's the message of Jesus.
na huu ni ujumbe wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
But everything is folded in the power of the Holy Spirit.
Lakini kila kitu kinafanyika katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
Every divine secret is hidden in the power of the Holy Spirit.
Kila siri ya kimungu imefichwa katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, the last message we did is learn about not by might, not by power, but through the Spirit of God, said the Lord.
Lakini ujumbe wa mwisho tuliongea si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
And remember what the Spirit emphasized to us.
Na ukumbuke kile ambacho Roho Mtakatifu alisisitiza
The task that you were given
kwamba ile kazi uliyopewa
cannot be fulfilled by your own struggle.
kwamba haiwezi kukamilishwa kwa kupambana kwako mwenyewe,
The ministry that you were given to do
kwamba ile huduma uliyopewa kufanya
cannot be done by your own education.
kwamba huwezi kufanya kwa akili yako mwenyewe.
You need the Holy Spirit
Unamhitaji Roho Mtakatifu
to fulfill divine measures ministry.
kuweza kutimiza huduma ya kipimo cha kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now today,
Na leo
I want we will be having enough time to pray.
kwamba ninataka tuwe na muda wa kutosha wa kuomba, kwamba na ujumbe wa leo
But the message today, Pentecost experience.
kwamba ujuzi wa Kipentekoste,
Pentecost experience
ujuzi wa Kipentekoste,
that we are going to see today.
na hicho ndicho tunakwenda kuona leo.
And my friend the Holy Spirit is here.
Na uamini Roho Mtakatifu yuko hapa,
Our friend the Holy Spirit is here.
na rafiki yetu Roho Mtakatifu yuko hapa, ambaye ni rafiki wa karibu sana,
A close one friend is going to reveal what God said.
anakwenda kufunua kile ambacho Mungu anasema
Pentecost experience.
kwamba ujuzi wa Kipentekoste.
You know, the Bible says
Unajua Biblia imesema
in the book of John 24,
katika kile kitabu cha Yohana 24 kwamba Mungu ni Roho,
God is the Spirit, and those who worship Him,
kwamba na wale wanaomwabudu yeye
they must worship in
Na maana yake ni kwamba hatuwezi kumwabudu Mungu ni mpaka pale tunapokuwa katika roho.
unless we are in spirit. Hallelujah.
Haleluya!
You cannot have communion with God
Hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu
unless you are in spirit.
ni mpaka pale tunapokuwa katika roho.
And you cannot be in your spirit by yourself.
Na wewe huwezi kuwa na roho ya kwako mwenyewe.
You need the one who can move you from where you are to where God is.
Unamhitaji yule ambaye anaweza kukutoa mahali ulipokwenda sehemu nyingine, na huyo ni Roho Mtakatifu.
And that is the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya!
God is a spirit.
Kwamba Mungu ni roho
And He reveals the kingdom to us through spiritual realm.
na anaufunua ufalme wake kwetu kupitia Roho Mtakatifu.
Because the power and authority of God is from unseen world.
Na kwa sababu nguvu na ufunuo wa Mungu upo katika ulimwengu usioonekana,
But they are revealed in the seen world.
lakini vinatokea katika ulimwengu unaoonekana.
So God is the spirit,
Kwa hiyo Mungu ni roho,
and everything about Him
na kila kitu kuhusu yeye
can only be understood through the Holy Spirit.
na kinaweza kueleweka kupitia Roho Mtakatifu.
Without the Holy Spirit,
Kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumwelewa Mungu.
you cannot understand God. Without the Holy Spirit, you cannot do the perfect will of God.
Kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kutenda matendo makamilifu ya Mungu.
Without the Holy Spirit,
Kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumwona Mungu, kwa sababu Mungu hana umbo.
you cannot see God. Because God has no form. God is a spirit.
Mungu ni roho.
But those who enter the spirit realm,
Lakini wale wanaoingia katika ulimwengu wa roho wanaweza kumwona Mungu, ambao wanaweza kutembea na Roho Mtakatifu wanaweza kutembea pamoja na Mungu.
they can see God. Those who move by the Spirit, they can move with God. Those who are the Spirit,
Wale ambao wako katika roho wanaweza kuona mkono wa Mungu.
they can see the hand of God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
We are talking about the Pentecost experience.
Tunaongea kwa habari ya ujuzi wa Kipentekoste,
What I said even the last message.
kwamba hata kile nilichokisema katika ujumbe uliopita,
Unless you change from natural
kwamba ni mpaka pale uondoke katika asili yako kwenda katika nguvu ya kimungu.
to supernatural, you cannot do supernatural act.
Hauwezi kutenda matendo ya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Unless you change from your natural
Mpaka pale unapotoka katika asili yako unapokwenda katika asili ya kimungu, hauwezi kufanya matendo ya kimungu.
to supernatural, you cannot do supernatural act. But remember, you were made to do supernatural.
Lakini ukumbuke uliumbwa kutenda matendo ya kimungu, kwa sababu Biblia inatuambia
Because the Bible said in the book of Genesis 1:26,
kwamba kitabu cha Mwanzo mstari wa 26,
chapter 1 verse 26
kwamba sura ya kwanza mstari wa 26
up to 28 there,
mpaka ule wa 28,
the Lord said, let us make a man in our image and likeness.
kwamba Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu,
And through that God's image and likeness,
na kupitia ile sura na mfanano wa Mungu,
this man will reign and subdue every creation.
kwamba huyu mtu atatawala na kuamrisha kila kitu,
We are not controlling things by our physical power.
kwamba hatutawali vitu kwa kutumia nguvu zetu za kimwili, lakini tunatawala vitu katika ulimwengu wa roho.
We control things in a spiritual realm. As I said before,
Na neno nilivyosema kabla,
no kingdom can stand without spiritual power.
hakuna ufalme unaweza ukasimama bila Roho Mtakatifu,
No church can stand without spiritual power.
kwamba hakuna kanisa linaweza kusimama bila nguvu ya kiroho.
No church can stand victorious without the spiritual
Katika kitabu cha Mathayo kile sura 11:12,
11:12. From the time of John Baptist
kwamba katika ndia ule wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, kwamba ufalme wa Mungu
until now, the kingdom of God is being advanced forcefully,
unatekwa na wenye nguvu, na wale watu wenye nguvu wataweza kuuteka, kwamba wala sio watu walio wadhaifu.
and the forceful man will take hold of it, not the weak people. Hallelujah.
Haleluya!
And this is not speaking about the giant people.
Na kwamba haongelei watu wenye manguvu ya kimwili, anaongelea kwa habari ya nguvu ya kiroho.
He is speaking about spiritual power. Hallelujah.
Haleluya!
Are you ready?
Kwamba tuko tayari, kwa sababu leo Mungu yuko mahali hapa, anakwenda kujidhihirisha kwako, lakini fungua moyo wako kwamba hutakuwa kama ulivyo, hautakuwa kama ulivyo.
Because the Lord is here this morning. He's going to visit you. But open your heart. You will not be the same. You will not be the same. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. God made everything perfect
Kwamba Mungu alitengeneza kila kitu katika ukamilifu kupitia Roho Mtakatifu.
through the Holy Spirit. Now, what was the context history about Pentecost?
Kwamba sasa nini kipo katika hii swala la Pentekoste?
The word Pentecost
Kwamba neno Pentekoste kwamba ni neno la Kigiriki,
is a Greek word. It means 50.
inamaanisha siku 40, siku 50.
50, 50. Hallelujah.
Haleluya!
It's 50 days after Passover.
Kwamba ni siku 50 baada ya ufufuo,
After the feast of Passover.
baada ya kunyakuliwa,
No, Passover. Passover.
baada ya Pasaka.
The Jews were having the two great feasts, festivals.
Na Wayahudi walikuwa na sikukuu kubwa mbili,
Although they were having all many festivals.
pamoja na kwamba walikuwa na sherehe nyingi nyingi,
But the great was two.
lakini zilizo kubwa zilikuwa mbili,
The festival of Passover
kwamba sherehe ya Pasaka
and the festival of Pentecost.
na ile sherehe ya Pentekoste.
So they all from every corner of the world, they came in Jerusalem
Kwa hiyo watu kutoka kila pande ya dunia walikuja Yerusalemu
for that great feast.
kwa ajili ya hizo sikukuu kubwa mbili.
Do you know Jesus was being crucified at the time of Passover?
Lakini unafahamu kwamba Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka.
Hallelujah.
Haleluya!
So after the Passover,
Kwa hiyo baada ya Pasaka,
Jesus, when he was crucified, he died, he was buried, but he raised from the dead.
kwa hiyo lakini baada wakati wa Pasaka alisulubiwa na akafa, lakini akafufuka.
And the Bible says in the book of Acts chapter 1,
Na kitabu na Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo 1 kwamba baada ya ufufuo
after resurrection, he came and he been with his disciples for 40 days.
alikuja na akawa na wanafunzi wake kwa siku 40, na sasa akaenda mbinguni.
Then he ascended to heaven. So after 10 days,
Kwa hiyo baada ya zile siku 10, baada ya unyakuo wake,
after his ascension, it means 40 plus 10,
kwa hiyo maana yake 40 na zile 10 unapata 50.
you get 50. So 50 means the Pentecost means the fifth day.
Kwa hiyo Pentekoste maana yake siku 50.
So all people came again in Jerusalem.
Kwa hiyo watu wote walikuja pale Yerusalemu.
They came again in Jerusalem. Because they were before that they were in Passover, then they came again.
Kwa hiyo walikuja tena, kwamba baada ya Pasaka walirudi tena pale Yerusalemu.
And this festival was special for harvesting.
Na hii sherehe ilikuwa ni sherehe kwa ajili ya mavuno.
So they came with all the harvest, they came to give offering in Jerusalem.
Kwa hiyo na hii sherehe ilikuwa ya mavuno, kwa hiyo walikuja na mavuno kwa ajili ya kutoa sadaka.
But remember, everything that was done in the old covenant was just a picture of what is coming.
Lakini kumbuka kila kilichofanyika katika Agano la Kale ni picha ya na taswira ya Agano Jipya.
But the real thing was coming through Jesus.
Lakini kitu kilicho kamili kilikuwa kinakuja kupitia Roho Mtakatifu.
So they were having those festivals every year,
Kwa hiyo walikuwa na hizo sherehe kila mwaka,
without knowing that this last was the fulfillment of the everything.
kwamba bila kujua kwamba hii ilikuwa sasa ni kukamilisha wa kila kitu.
So they kept the day of Passover.
In order to have a good and a nice festival,
Kwamba wakasema ili tuwe na sherehe nzuri na ya nzuri na ya kufanana,
let's make sure this man is not living,
kwamba tuhakikishe kwamba huyu mtu haishi,
because he can make a corruption.
kwa sababu anaweza akaleta mtafaruko,
So let's kill him first,
kwamba sasa tumuue kabisa na sasa tuwe na sherehe.
then we have festival. Without knowing that when they killed Jesus, they
Kwamba bila kujua wale wakati wanamuua Yesu
were fulfilling what the Bible said in Old Covenant.
walikuwa wanatimiza kile ambacho Biblia inasema katika Agano la Kale,
It didn't happen, but they didn't discover.
kwamba
It happened, but they didn't discover.
ilitokea bila wao kujua,
Jesus raised from the dead,
kwamba Yesu akafufuka katika wafu,
and after 50 days they came again to Jerusalem.
na baada ya siku zile 40 wakaja tena, 50 wakaja tena.
But remember what Jesus said to his disciples
Lakini kumbuka kile ambacho Yesu alisema kwa wanafunzi wake,
when he was about to go heaven.
kwamba pale alipokuwa anakaribia kwenda mbinguni,
He said, you are the witness of what I say.
akasema kwamba ninyi ni mashahidi wa kile ninachokisema,
But you don't leave Jerusalem.
kwamba lakini msiondoke hapa Yerusalemu
You receive power from on high.
mpaka mpokee nguvu kutoka mbinguni, na ndipo mtakapokamilisha kile nilichowaambia.
Then you will fulfill what I gave you. Now, interpreting from Old Covenant to the New Covenant,
Kwa hiyo katika kutafasiri lile agano la kale kwenda kwenye agano jipya,
a Pentecostal day was for the harvest of the crops.
kwa hiyo ile siku ya Pentekoste ilikuwa ni kwa ajili ya mavuno,
But the New Covenant is speaking of the harvest of souls,
lakini kwa agano jipya linaongelea kwa habari ya mavuno ya roho za watu,
harvest of people
kwamba mavuno kwa ajili ya watu, kwamba kutoka kwenye mataifa yote, wote waliokuja pale Yerusalemu.
from all the nations. All they came in Jerusalem. Hallelujah.
Haleluya!
But the Bible also gives us evidences
Lakini pia Biblia inatupa sisi mifano
from the time of Pentecost Day
kwamba kutoka kwenye ile wakati wa Pentekoste mpaka leo,
until now. All these days are known as end time days.
kwamba hizi siku zote zinafahamika kama siku za mwisho.
Now, Prophet Joel,
Kwa hiyo huyu nabii Yoeli
he gave the prophecy about the end time days.
akawa anatoa unabii kwa habari ya siku za mwisho,
Afterward, the Lord said,
kwamba baada ya hayo Mungu anasema kwamba nitamwaga roho wangu kwamba kwenye kila aliye na mwili,
I will pour my spirit to all heaven flesh. Your sons and daughters
watoto wenu wa kike na kiume watatabiri, na wazee
will give prophecy, and your old one will give dreams.
wataota ndoto,
And in all my servants, both men and women,
na kwa watumishi wangu wote wa kike na wa kiume
I will pour my spirit.
nitamwaga roho wangu.
That was the prophecy about the church.
Na huo ulikuwa ni unabii kwa habari ya kanisa.
So we change it from physical to spiritual.
Kwa hiyo tunaondoka kutoka katika roho mwili kwenda rohoni,
All what were done in the physical, we change it to spiritual.
kwamba kila kilichokuwa kinafanyika katika mwili kilifanyika katika roho,
But spiritually, the Pentecost day,
lakini katika ulimwengu wa roho, hii siku ya Pentekoste
it was the day of transformation
ilikuwa ni siku ya mabadiliko,
from the old covenant to the new covenant.
kuondoka katika agano la kale kuja kwenye agano jipya.
Hallelujah.
Haleluya!
Because during the old covenant,
Kwa sababu wakati wa agano la kale,
the Bible says Solomon built a temple
kwamba Biblia inasema Sulemani alijenga hekalu.
and he dedicated that temple.
Kwa na katika lile hekalu
He dedicated that temple.
na akaligawanya lile kanisa, lile hekalu.
When he prayed during the dedication day,
Kwa hiyo alipokuwa akiomba ile siku ya kuliweka wakfu, na Mungu akamwambia
and the Lord says, I have heard what you said.
kwamba nimesikia kile ulichokisema,
I have heard what you prayed.
kwamba nimesikia kile ulichokiomba,
And in this house I have chosen to be my dwelling place.
kwamba na hii nyumba nimeichagua kuwa eneo langu la kuishi,
If my people who are called by my name,
kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwamba watakapokuja katika nyumba
when they will come in this house
kwamba litakuwa eneo langu nililolichagua.
But when the Pentecost day came,
Kwa hiyo lakini ile siku ya Pentekoste ilipokuja,
they were there an upper room of the roof of the temple.
kwamba walikuwa katika kile chumba cha juu cha hekalu,
But the changes was this.
lakini mabadiliko yalikuwa ni haya,
There was a violent wind coming
kwamba kulikuwa na upepo uliokuwa ukitetemesha na ukaijaza ile nyumba,
and it filled that room. And they saw to each one
na wakaona kwa kila mmoja kwamba vitu kama ndimi ya moto, na wote walijazwa na Roho Mtakatifu, na wakaanza kuongea kwa lugha mpya,
something like a tongue of fire. And they were all filled by the Holy Spirit. And they spoke in other tongues. That act was the transformation.
kwamba lile tendo lilikuwa ni kuhamishwa,
God was dwelling in the house.
kwamba Mungu alikuwa anashuka katika ile nyumba, kwamba alikuwa pale katika ile nyumba,
He was dwelling in the house. But he moved from that house and he came dwelling in people.
lakini aliondoka kutoka kwenye ile nyumba na akaanza kuishi katika watu.
That's why God is not in this room.
Na ndio maana sio kwamba Mungu yupo katika hili paa, Baba Mungu yuko ndani yako, kwamba mahali ulipo Mungu atatembea na wewe, lakini uwe tayari kumpokea yeye.
God is in you. Wherever you are, God will move with you. But be ready to receive now. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Now, what is Pentecostal experience?
Kwa hiyo nini maana ya Pentekoste?
I want to give you a definition in spiritual.
Nataka nikupe maana katika roho
What is Pentecost experience?
kwamba nini ujuzi wa Kipentekoste.
When we say Pentecost experience,
Tunaposema kwa habari ya ujuzi wa Kipentekoste,
we are not talking about a religious experience.
hatuongei kwa habari ya ujuzi wa kidini.
Hallelujah.
Haleluya.
Pentecost experience
Tunapoongelea ujuzi wa Kipentekoste,
is about experiencing God
tunaongea kwa habari ya ujuzi wa kimungu
through the revelation of the Holy Spirit
kupitia mafunuo ya Roho Mtakatifu
that can make you to understand God
ambayo inaweza kumfanya wewe kumwelewa Mungu na kufanya matendo makamilifu ya Mungu.
and do His perfect will. Hallelujah.
Haleluya.
Pentecost experience
Kwamba ujuzi wa Kipentekoste
is about experiencing God
ni habari ya kumfahamu Mungu
that is revealed by the Holy Spirit
ambaye anadhihirishwa na Roho Mtakatifu
and make you to understand who is God
na kumfanya yeye wewe uelewe Mungu ni nani na kutenda matendo makamilifu ya Mungu,
and do His perfect will. Because it is the Holy Spirit
kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anamfunua Mungu kwetu sisi.
who reveals God to us. We cannot know God
Hatuwezi kumfahamu Mungu na hatuwezi kutenda matendo makamilifu ya Mungu, ni mpaka pale tuwe na ujuzi wa kimungu.
and we cannot do His perfect will unless we have this experience. Hallelujah.
Haleluya!
This is not craftiness, it is spiritual experience.
Kwamba hiyo hii ni swala la ujuzi wa kiroho,
It's not craftsman man or just a wise man.
kwamba sio ujuzi wa mtu, hapana,
No, no, no. It is coming from heaven
kwamba inatoka mbinguni
to one who is normal to do extraordinary thing.
kwa mtu ambaye wa kawaida anaweza kufanya vitu vilivyo juu ya uwezo wake.
So if we want to understand God,
Kwa hiyo kama tunataka kumwelewa Mungu, ni lazima tumwelewe Roho Mtakatifu.
you must understand the Holy Spirit. If you want to do the perfect will of God,
Kama tunataka kufanya matendo makamilifu ya Mungu, ni lazima tumwelewe Roho Mtakatifu.
you must understand the Holy Spirit. That's the meaning of Pentecost experience.
Na hiyo ndiyo maana ya ujuzi wa Kipentekoste.
Hallelujah.
Haleluya!
But what also Pentecost is going to mean?
Lakini pia nini maana ya Pentekoste?
Pentecost experience,
Ujuzi wa Kipentekoste
it means two types of anointing.
kisha aina mbili za upako katika mwamini.
When we speak about Pentecost experience,
Tunapoongea kwa habari ya ujuzi wa Kipentekoste,
remember we do not go with the day, but we go with the action.
kwamba kumbuka, hatutembei na siku, tunatembea na matendo.
Hallelujah.
Haleluya!
So when we speak about the Pentecost experience to a believer,
Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya ujuzi wa Kipentekoste kwa mwamini,
it means two types of anointing that is in the life of a believer.
tunamaanisha aina mbili za upako ambazo upo katika maisha ya mwamini.
The first anointing is known as life anointing.
Upako wa kwanza unaitwa kwamba upako wa maisha.
The life anointing is about transformation.
Upako wa maisha ni kuhusu mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, God, before using you, He desired to do something in you first.
Kwamba ujue kabisa kwamba Mungu kabla ya kukutumia wewe anakuwa anatamani kufanya jambo fulani kwako.
And that's the principle of God to His servant.
Na hiyo ni kanuni ya kimungu kwa watumishi wake.
If you want to be used by God perfectly,
Kama unataka kutumika na Mungu kikamilifu,
you must allow the life anointing.
ni lazima uruhusu upako wa maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said in the book of John 15,
Yesu akasema katika kile kitabu cha Yohana 14, 15, Biblia inasema ule mstari wa kwanza na wa pili
15, the Bible said, verse 1 to 2 there, I am a true vine,
kwamba mimi ndiye mzabibu
and my Father is the vine dresser.
na Mungu wangu ndiye mkulima
My Father is the vine dresser, my Father.
na baba yangu ndiye mkulima,
Every branch that is not, do not bear fruit,
kwamba kila tawi lisilozaa matunda,
every branch in me which does not bear fruit
kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda litakatwa,
will be cut off. But every branch that bears fruit
lakini kila tawi linalozaa matunda
will be pruned
nitalipogolea
in order to be more fruitful.
ili liweze kuzaa matunda zaidi.
So when we speak about the life anointing,
Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya upako wa maisha,
we are talking somebody who is ready to be pruned.
kwamba tunaongea kwa mtu ambaye yuko tayari kupogolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking somebody who is ready to be sanctified.
Kwa hiyo tunaongea kwa habari ya mtu ambaye yuko tayari kutakaswa.
We are talking somebody who is humbling before the Lord to be.
Tunaongelea kwa habari ya mtu ambaye yuko tayari kunyenyekea mbele za Mungu.
That, you know, life anointing does not come to anyone.
Ukumbuke upako wa maisha hauji kwa kila mtu,
It is only to a humble man.
lakini ni kwa wale tu walio wanyenyekevu,
Those who are ready to be pruned.
wale ambao wako tayari kukatwa.
You allow the Spirit of God to mold you.
Unamruhusu Roho Mtakatifu akufinyange.
Hallelujah.
Haleluya.
Without the life anointing,
Kwamba bila upako wa maisha
you cannot be what God wants you to be.
huwezi kuwa yule ambaye Mungu anamtaka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, many people want to be used by God,
Unajua watu wengi wanataka kutumiwa na Mungu,
but they are not ready to be molded.
lakini hawako tayari kufinyangwa.
They want to be great servants of God,
Wanataka kuwa watumishi wakubwa wa Mungu, lakini hawako tayari kufinyangwa.
but they are not ready to be moved. Life anointing is very important.
Kwamba upako wa maisha ni muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus went through that.
Kwamba Yesu alipitia hili,
Jesus did not only have the ministry,
kwamba Yesu hakuwa tu na huduma,
but he was having also life anointing.
lakini pia alikuwa na upako wa maisha.
In the book of Hebrews,
Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 ule mstari wa 7 mpaka wa 9.
chapter 5, verse 7 to 9. Hebrews 5, 7 to 9.
Waebrania 5, 7 mpaka 9
It gives evidence about the life of Jesus.
inatoa madhihirisho ya maisha ya Yesu,
That on those in his day of flesh,
kwamba katika zile siku za uhai wake,
he gave the one who can save him.
kwamba alimtolea yeye ambaye anaweza kumwokoa maombi.
Prayer, supplication, sanctifying, and he gave everything by crying.
Kwa hiyo alimtolea Mungu maisha yake, unyenyekevu na sadaka.
And he was favored by God because he was God's fear.
Na alipewa kibali na Mungu kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu.
You know, he was God,
Unajua, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu,
but he went through the principle of man.
lakini pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, alitembea katika kanuni za kibinadamu.
You can add also the book of Philippians chapter 2,
Lakini pia unaweza kuongeza katika kile kitabu cha Filipi
2, 5 to 11.
ule mstari wa 2:5 mpaka 11,
Although Jesus was God,
kwamba pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni Mungu,
he was ready to receive the life anointing.
lakini alikuwa tayari kupokea upako wa maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
We The second anointing,
Kwamba upako wa pili,
anointing for the ministry.
kwamba ni upako kwa ajili ya huduma,
It comes after the life anointing.
inakuja baada ya upako wa maisha.
Don't jump.
Usiruke.
Many people want to be a minister,
Unajua watu wengi wanataka kuwa na huduma, watumike kwa huduma kubwa.
great minister. No, no, no.
Hapana.
The principle of God,
Kanuni ya kimungu,
if you want to have experience in Him,
kama unataka kuwa na ujuzi kupitia yeye,
you must go through life anointing,
ni lazima upitie upako wa maisha
then you receive ministry anointing.
na ndipo upokee upako wa huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
God does something in somebody before he uses him or her.
Mungu anafanya kitu kwa mtu kabla ya kumtumia,
That's God's desire.
na hiyo ndiyo matamanio ya Mungu.
You know, the first desire of God is for spirituality,
Unajua matamanio ya kwanza ya Mungu ni ya rohoni na sio mwilini.
not physical. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, you want to be a great servant of God,
Ni kweli unataka kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu,
but you must pass through the double anointing.
ni lazima upite kupitia huo upako wa aina mbili, kwamba upako wa maisha na upokee upako wa huduma.
Life anointing, then receive ministry anointing. Hallelujah.
Haleluya.
What does it mean by the Pentecost experience?
Nini maana yake ya ujuzi wa Kipentekoste?
Pentecost experience means
Ujuzi wa Kipentekoste maana yake
the outpouring of the Holy Spirit
kwamba ni umwagiko wa Roho Mtakatifu
in the life and the ministry of the church
katika maisha na huduma ya kanisa,
that reveals supernatural acts.
ambayo inafunua matendo ya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Pentecost experience means
Kwamba ujuzi wa Kipentekoste maana yake
the outpouring of the Holy Spirit
kwamba ni umwagiko wa Roho Mtakatifu
in the life and the ministry of the church
katika maisha na huduma ya kanisa,
that reveals supernatural acts.
ambayo inafunua matendo ya kimungu.
We cannot do supernatural acts
Hatuwezi kutenda matendo ya miujiza ya kimungu
unless we are covered by the Holy Spirit.
mpaka pale tumefunikwa na Roho Mtakatifu.
We cannot do a supernatural acts
Hatuwezi kufanya matendo ya kiroho ni mpaka tuondoke katika asili kwenda rohoni.
unless we move from natural to supernatural. And that process is being done by the Holy Spirit.
Na hizo hatua zinafanyika na Roho Mtakatifu.
That's why Jesus said
Na ndio maana Yesu akasema kitabu cha Matendo 1:8
in the book of Acts 1:8, but you will receive power
kwamba mtapokea nguvu pale ambapo Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka kwa Uyahudi na Samaria na mpaka miisho yote ya dunia.
when the Spirit comes on you, and you will be my witnesses from Jerusalem to all Judea, to Samaria, to the end of the earth. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Also the testimony of Luke, of Mark,
Lakini pia ushahidi wa
the Gospel of Mark.
na katika ile Injili ya Marko
He said, this sign will follow those who believe.
akasema hii miujiza itaambatana na wanaoamini,
This sign will follow those who believe.
kwamba haya matendo yataambatana na wale wanaoamini, kwamba wataongea kwa lugha mpya,
They will speak in other tongues. They will lay their hand on the sick and sick will be healed.
kwamba wataweka mikono kwa wagonjwa nao watapokea uponyaji, kwamba watakemea nguvu za giza na watafanya vitu vya ajabu.
They will cast demons. And they will do miraculous signs. You know why?
Unajua kwa nini?
When you are covered in supernatural power,
Kwamba unapofunikwa na ile nguvu ya kimungu
you become a
Lakini tupo katika msimu huo, kwamba msimu wa Roho Mtakatifu, kwamba huu sio msimu wa dini, huu ni msimu wa Roho Mtakatifu.
Season of the Holy Spirit. This is not the season of religion. This is the season of the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya!
When you allow the Spirit of God
Unapomwamini, unapomruhusu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, atabadilika, atakubadilisha wewe, utakuwa kama ulivyo.
to come upon you, He will change you. You will not the same. That's what the Bible says.
Na ndivyo Biblia inasema kwamba hata walio wadhaifu
Even the weak, let they say we are strong.
watasema sisi ni wenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because when something is you,
Kwa sababu kitu kinapokuwa ndani yako kitakufanya wewe uwe mtu.
will make you to be something. Hallelujah.
Haleluya!
Let's end this one.
Na tumalizie
What is the Pentecost experience?
kwamba nini maana ya ujuzi wa Kipentekoste,
It is about the baptism in the Holy Spirit.
kwamba ni habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
When we say Pentecost experience,
Tunapoongea kwa habari ya ujuzi wa Kipentekoste, tunaongelea kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
we talk about the Holy Spirit baptism. And you know, when we say Holy baptism,
Na unajua tunapoongea ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunatuongea kwa habari ya maji.
we are not talking about water. Hallelujah.
Haleluya!
Holy Spirit baptism
Kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu
is a life transformation
kwamba ni ile mbadilisho wa maisha
by allowing the Spirit of God
kuna kwa kumruhusu Roho Mtakatifu
that He can transform you to Jesus' likeness.
kwamba anaweza kutubadilisha kumfanania Kristo, na hiyo ndio mabadiliko
That is transformation. It is done through baptism of the Holy Spirit.
inafanyika kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
You know, a true believer
Unajua mwamini wa kweli
must understand the four steps of the Spirit.
lazima afahamu hatua nne,
Four steps of the Spirit.
kwamba hatua nne za Roho Mtakatifu,
The first thing, you must receive the Spirit.
kwamba la kwanza ni lazima umpokee Roho Mtakatifu,
The second, you must be baptized.
la pili lazima ubatizwe,
The third, you must be led by the Spirit.
kwamba ya tatu ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu,
The last one, you must live in the Spirit.
la nne ni lazima uishi katika Roho.
Hallelujah.
Haleluya!
Because I said it before, when you receive the Holy Spirit
Kwa sababu nilisema kabla, unapompokea Roho Mtakatifu na unapomruhusu yeye akubatize, utabadilika kutoka kwenye asili yako, utakwenda katika hali ya kimungu, utakwenda
and allow Him to baptize you, you will change from natural to supernatural. You will change from being a weak Seke papa ya mama mama. Orobo ya kate seke papa ya mama. Yele seke papa papa. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that I trouble over my mind. Through my careless burdens unto I Lord. Through my careless burdens unto I. Let your
Kushindwa kuona hatima yako,
Your destiny is clear to God.
na hatima yako iko ya wazi mbele za Bwana.
He's going to restore you now.
Anakwenda kurejesha kwako leo, anakwenda kurejesha kwako leo.
He's going to restore you now. Now put your left hand on your chest.
Sasa weka mkono wako wa kushoto kifuani
And the right one,
na ule mkono wa kulia uinue juu.
lift it up. When the day of Pentecost came,
Ile siku ya Pentekoste ilipokuja,
there were people from every corner.
walikuwepo watu kutoka kila upande.
When the Spirit came,
Pale Roho alipokuja
declared freedom to all nations.
akatangaza uhuru kwa mataifa yote,
That's why when they spoke in tongues,
na ndio maana waliongea kwa lugha mpya,
every nation heard it from his native language.
kwamba kila taifa lilisikia kutoka kwenye lugha yake.
That to show
Hiyo ilikuwa kuonyesha ile ahadi ya Ibrahimu.
the promise of Abraham to people. He said to Abraham,
Akasema kwa Ibrahimu
whoever blesses you
kwamba hizi baraka kila atakayekubariki atabarikiwa, na yule atakayekulaani atalaaniwa.
will be blessed, and whoever curses you will be cursed. But through you, Abraham,
Lakini kupitia wewe Ibrahimu, kwamba kila mataifa yote watapokea baraka.
all the offspring of the nations will receive a blessing. Now I want to pray for you now,
Sasa nataka niombe kwa ajili yako
because I know one thing.
kwa sababu najua jambo moja, kwamba Roho Mtakatifu yeye ni roho wa uhuru.
The Holy Spirit is the spirit of freedom. The Holy Spirit is the spirit of freedom.
Roho Mtakatifu ni roho wa kufunguliwa.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza uhuru, ninatangaza nguvu, ninatangaza ushindi katika jina la Yesu.
I declare freedom. I declare power. I declare victory. In the mighty name of Jesus. If there is no any opposition,
Kama kuna ule upinzani juu yao, kama kuna eneo, kama kuna
if there is no any obstacles, I cast it down now.
kila nguvu za giza naziachilia, nazikemea sasa, nazikemea sasa, na kila siku ya mafunuo na wabariki sasa katika jina la Yesu.
I cast it down now. I cast down now. And demolish them. And demolish them. In the mighty name of Jesus. I destroy all the opposition.
Ninaharibu kila upinzani, ninauharibu kila kazi za adui katika maisha ya waamini katika jina la Yesu.
I destroy all the evil works in the life of believer. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus, as you give me authority to bless people, now I release the blessing to them now.
Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyonipa mamlaka kuwabariki watu, ninaachilia baraka kwao sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Bless them spiritual.
Wabariki Baba, wabariki rohoni, wabariki mwilini, bariki nyumba yao, bariki familia zao, bariki kila wanachokifanya, wazidishe sawa sawa na asili yako, sawa sawa na ulivyoweka maisha yao,
Bless them physical. Bless their houses. Bless their families. Bless what they do. Multiplies according to your original plan. Original plan for mankind. Original plan for mankind.
sawa sawa na jinsi ambavyo umewakusudia katika maisha yao, utawazidisha na kuwapa watawale kwamba kila kitu chini ya ulimwengu huu.
You will multiply and subdue everything under the sun. Thank you, Jesus, for your mercy and grace,
Asante Yesu Kristo kwa baraka na neema zako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
power and your kingdom. I give glory and power to your presence.
Ninakupa utukufu na heshima katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.
In the mighty name of Jesus, the name above all names. Can you glorify by clapping hands?
Naweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele.
Can you glorify Jesus?
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Can you glorify Jesus?
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
The joy of the Lord is your strength.
Kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
The joy of the Lord is your strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
The Bible says,
Biblia inasema
I will never leave you, never forsake you.
kwamba sitakuacha wala sitakuacha,
No one will stand against you
kwamba hakuna atakayesimama kinyume nawe,
all the days of your life.
kwamba siku zote za maisha yako.
Remember what the Holy Spirit said.
Mkumbuka kitu ambacho Roho Mtakatifu alisema, unapomruhusu yeye
When you allow Him to take control of your life,
kutawala Maisha yako.
You change it from natural
Anakuhamisha kutoka kwenye asili kwenda kwenye nguvu ya
to supernatural. And when you are being covered by supernatural power,
na unapokuwa umefunikwa na Roho Mtakatifu
you become a supernatural being.
unakuwa ni kiumbe cha kiungu, kwamba kiumbe cha kiungu
A supernatural being can do supernatural acts.
anafanya matendo ya kimungu.
Your position now.
Tunaweza kwenda kwenye nafasi zetu sasa.
But thank you for this moment.
Baba, asante kwa ajili ya wakati huu.